Our political realignments ahead of the 2022 polls seem to be taking shape, even as Mombasa Governor Ali Hassan Joho finds new allies in the Rift Valley. Joho, who was in Baringo over the weekend, has called on Kenyans to shun political leaders tainted by corruption and misuse of public property.
Governor 001, as Mombasa County boss Ali Hassan Joho has come to be commonly referred to, a man who never shies from strongly opinionated statements, this time round with fiery salvos.
Na kama wewe unaogopa tusiseme, sisi tutasema. Nataka niseme ndio usiku nilale bila kuogopa. Na unajua sisi Waswahili tunasemanga mwizi hakuna majina mawili. Mwizi ni mwizi. Si namna hiyo? Na mimi siwezi kubali kuongozwa na mwizi katika taifa hii. Hakuna hiyo njia.
Joho was in Tiaty, Baringo County for the first time and spoke fiercely in support of thorough lifestyle audits on all civil servants in the ongoing corruption purge in the country.
Na uwizi umefanya watu wetu wamekuwa maskini zaidi. We should not come here to raise money to build classrooms 50 years, 54 years after our independence. We should not. Watu wanajenga rasilimali zao at the expense ya mwananchi wa kawaida. Anybody that has visited mzee. Mzee tumekuja kukusalimia.
Hassan Joho visited retired President Daniel Arap Moi in Kabarak on Saturday, a visit that has generated a lot of talks that 2022 succession arrangements are in the offing and that Mombasa governor is facing the Rift side for a possible pact.
Mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na jambo lenyewe liko Tiaty. Nataka niseme meli ya MV 2022 imeng'oa nanga katika bandari ya Baringo, Lake Baringo. Tumeng'oa nanga, tumeng'oa nanga, hatujang'oa nanga.
Rudishe ile ameiba, hata kama ameiba mpaka kijiko, rudi. Ama namna gani? Na akaage huko aulizwanga maswali, lakini rudisha yote ile ameiba, ama yes. Kama ni lifestyle audit, kama unataka kama na Baringo ifanywe, kuja hata saa hii, ama namna gani? Yes, ili maisha ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu ikuwe bora.
Political pundits now suggesting that Joho's 2 days visit to Rift Valley has set him firmly on the national political stage and is bound to renew the existing political rivalry between the ODM Deputy Chair Joho and Deputy President William Ruto's camp. Elphas Lagat, KTN News.
Meanwhile, a section of leaders from the Rift Valley have lashed out at Mombasa Governor Ali Hassan Joho following his sentiments, saying he should concentrate on the development of the county of Mombasa. The leaders, who included the Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, said this has everything to do with the 2022 politics.
Mapenzi ya Mungu nimefanya akwe pale. Na sisi kama watu wa Bonde la Ufa, kama vile nilisema juzi, hakuna uoga yote tuko naye. Umeona hii story yote inasungushwa hapa wakisema wakitafuta namna yote ya kublock William Ruto. Na juzi nilijibu vizuri nikasema wakati tulisaidia Uhuru Kenyatta 2002, William Ruto hakuwa mwizi. Tukakuja 2007 tukasaidia Raila Odinga, William Ruto hakuwa mwizi. Tukakuja juzi 2013 tukasaidia Uhuru Kenyatta, William Ruto hakuwa mwizi. Tukakuja 2013, 2017 tukamsaidia William Ruto hakuwa mwizi. Sasa wakati imefika wakati yake, wanajaribu. Wakenya sio wajinga. Na ndio tunataka tuambie hawa watu wote, kama wewe unataka kutafuta kiti, wewe sunguka, omba kura, lakini usijaribu kusema ati nitasema hii ndio ile ilifanyike. Unajua hii Kenya ni unfair because wale watu wanaita watu wengine waizi. Kuna watu wako na nusu ya Kenya hii, na sisi maskini wote tumeamua kupigia wadebe waongoze na waendelee.